Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anatusaidia. Mungu mwingi wa rehema anazidi kutujalia uzima.
Tumeshuhudia matukio mengi sana kunako michezo jana, Taifa Stars dhidi ya Morocco kule Morocco kwenye mashindano ya AFCON. Tanzania tumepoteza mchezo na kutolewa kwenye mashindano hayo katika hatua ya 16 bora, lakini haikuwa haba, mambo yalikuwa ni moto kwelikweli na matukio mengi ambayo tumeyashuhudia kwenye mchezo ule. Tuanzie hapo kwanza, mchungaji, kwa namna ambavyo umewashuhudia Stars dhidi ya Morocco, umeshuhudia mpira wa namna gani?
Nimeshuhudia mpira mzuri, mpira wa vijana wamejituma kadri ya uwezo wao, na hiyo ndo maana hasa ya kutetea nchi, ndo maana hasa ya kupigania taifa, ndo maana hasa ya kuvuja jasho na damu kwa ajili ya nchi yako. Ukweli ni kwamba vijana wamepigana, bahati mbaya wa wenye mamlaka tuseme, wenye mamlaka ndani ya dakika 90 ya mchezo ule hawakuwa upande wao. Sasa wao hawawezi kucheza, wakatafasiri sheria, wakasaidia na mambo mengine ambayo wao wangeweza kuyapata. Wao wanapigana tu, lakini anaweza kuwapa haki ni mtu mwingine. Mungu anawajalia afya, wanapata nguvu ya kupambana, lakini anayeweza kuwanyang'anya haki yao sio Mungu tena, ni mtu mwingine ambao yuko mle mle anatafasiri zile sheria. Na ukweli ni kwamba wale vijana wamenyang'anywa tu jasho lao, kwa sababu kupata penalty sio kushinda. Wangepewa haki yao ya kupiga penalty, wakapiga penalty. Kama wangekosa wangejilaumu, kama wangepata wangeendelea na mchezo ungeenda dakika 30. Hatuna imani kwamba wangeweza kuwatoa, lakini haki yao tu ile wapewe, ile haki ambayo mtu anatakiwa apewe, apewe tu bila kuangalia itamnufaisha au haitamnufaisha. Kwa kweli mimi nimeumia sana jana. Vijana wale wamepambana sana, lakini wanakuja kunyimwa haki zao dakika za mwisho. Hiyo si sawa. Mamlaka za mpira waangalie. Mpira ni mchezo mgumu, mpira ni mchezo wa kutoka jasho, mpira ni mchezo wa kujitoa sana. Kwa hiyo mtu anapojitoa sana afu mwisho wa siku unamuondolea haki yake hivi hivi, inaumiza sana. Kama sisi tu ambao tulikuwa hatukimbii mle ndani ya uwanja, sisi tulikuwa nje tu huku tunapiga makofi, tumeumia namna ile. Wale waliokuwa wanatoka jasho na kukanyagwa na hivi na nini, wao wameumiaje? Kwa hiyo watu wa mpira wajaribu kuangalia hayo. Nchi hizi ndogo zinazojitahidi kuibuka katika mpira wazipe sapoti, wasizikatishe tamaa, wasiendelee kuzikandamiza. Kwa sababu nchi kama Morocco ambayo imecheza nusu fainali ya kombe la dunia kuja kutoka 1-0 na timu ambayo haina wachezaji wengi wanaocheza Ulaya, na hata wanaocheza Ulaya ni madaraja ya chini sana, ambayo kwa nchi kama zao wa wachezaji wako PSG, wako Chelsea, wako wapi, ni kama vile yani sisi tulikuwa underdog kwao, lakini tumeweza kuwaonyesha kwamba mpira kama unaujua unaujua tu, haitegemei, haijalishi unacheza Ulaya au unacheza Afrika. Kwa hiyo vijana wamepambana kadiri ya uwezo wao. Basi wenye mamlaka ya kusimamia sheria wameamua kuwadhulumu haki yao, hatuna la kusema. Tunarudi kujipanga tena. AFCON ya 2027 tutakuwa nyumbani. Sitegemei kwamba tunaweza tukalipiza, lakini sisi tutajipanga kwa ajili ya kuwa washindani wa kweli. Hayo mambo ya kulipiza tumwachie Mungu, Mungu ndo atatupigania sisi.
Lakini mchungaji, timu za kaskazini zimeonekana sana zikinufaika na hizi changamoto ambazo zinatokea hasa kwenye eneo la mwamuzi. Mwamuzi ilionekana kuna matukio baadhi akiwa upande wa Morocco na matukio baadhi mengine yalikuwa ni 50-50 kwa Tanzania, lakini tunaweza tukasema kwamba kwa Taifa Stars wenyewe walinyimwa sana kuliko Morocco ambavyo wamenufaika na yale maamuzi ya mwamuzi. Kwa nini timu za kaskazini zimeshajipambanua sana hasa kwenye eneo la kutafuta matokeo hata kwa kulazimisha?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba nchi za hizo za kaskazini zimeshawini uongozi wote wa CAF. Zimeshawini. Kwa hiyo mtu ukishawini uongozi wa kitu ni rahisi tu kumtendea hivi sivyo ambaye sio kiongozi. Kama wanaweza kulazimisha ofisi za CAF ziwe katika nchi zao, maana yake ni kwamba kila kiongozi anayeingia lazima afike kwenye nchi yao. Kwa hiyo unapofika kwenye nchi si lazima uonane na wenyeji. Kwa hiyo sisi wanapotuwini ni hapo, sio kusema kwamba wao wanatuzidi sana mpira. Kwa hiyo kama wanatuzidi sana mpira wangekuwa wanachukua miaka yote, lakini mwaka jana msimu uliopita hawakuchukua AFCON, imechukua Ivory Coast.
Kwa hiyo ndivyo hivyo inavyoenda. Wao wanachotuzidi sisi ni mbinu nje ya uwanja, na hizo mbinu nje ya uwanja ni toka miaka ya nyuma, ila tusema sasa hivi tunaziona wazi kwa sababu sasa kuna TV, kuna kila kitu. Zamani walikuwa wana mitaa ile ya kumulika goalkeeper mitochi ile, mpaka yani ukimulika unaona wenge kama umemulikwa na jambazi, lakini kwenye mpira. Lakini sasa utafanyaje? Wenye mamlaka ndo anakalia kimya. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi nasema kwamba sisi Tanzania tuendelee kupambana, dunia itajua kama tunakuwa, na dunia itajua kwamba kweli hawa wa Tanzania sasa hivi kimpira wako juu. Sisi tuendelee kupambana, yupo atakayetupambania, ipo siku tutapata haki yake, haki yetu tu, kwa sababu Mungu hajawahi kumdhulumu mtu.
Mchungaji, tunapoizungumzia Stars hatutoacha kumzungumzia Master Miguel Gamondi. Nini ambacho unaona amekibadilisha hasa kwenye AFCON?
Gamondi, unajua kuna mawili. Kuna wale wanaosema ni kocha mzuri na kuna wale wanaosema anabahatisha. Wewe Gamondi, kama mchezaji wako hajakupanga kucheza kwenye AFCON, hutamsema vizuri. Utamsema tu Gamondi ana uyanga, Gamondi sio kocha mzuri, Gamondi anatembelea pepo ya Morocco, sijui ya nani yule. Morocco sio nchi, yule kocha aliyetoka. Anatembelea pepo ya kocha Morocco. Kwa hiyo mimi niseme wazi kwamba Gamondi kwanza sio kocha wa kubahatisha. Gamondi kakaa pale pale Morocco zaidi ya miaka 6. Gamondi kakaa mpira wa Afrika, anaujua mpira wa Afrika kindani ndani. Na ndo maana watu walikuwa wanalaumu, oh, fulani amchezeshi, fulani amchezeshi. Gamondi anajua wachezaji wa Afrika ni watumieje. Na ndo maana umeona Mwamnyeto huku Yanga hachezi hata dakika 3 hapewi, lakini kule kakizima mwanzo mwisho, na ndo timu pekee iliyofungwa magoli machache. Kwa maana hiyo mimi ninachosema, Gamondi tumwache aendelee kuwa kocha wa timu ya taifa kama kweli tunataka sisi kwenda mbele kimataifa. Tumwache kwa sababu kwanza ameshakaa hapa Tanzania, anajua falsafa za wachezaji wa Tanzania, anajua namna ya kuishi nao, anajua jinsi ya kuwatumia. Kwa hiyo Gamondi mimi bado namuona ni kama kocha aliyotufanikisha kuingia kwenye 16 bora. Kwa hiyo kumbeza au kutokumbeza, hiyo sasa ni kila mtu anavyochukulia mpira wa Tanzania. Lakini mimi Gamondi nampa respect kubwa sana na nitaendelea kumheshimu toka alivyokuwa Yanga. Binadamu hakosi matatizo, na hata unaona alivyoenda Singida, umeona wanavyocheza, wamebadilika. Basi hayo mambo mengine tumwachie mwenyewe, lakini mimi namalizia kwa kujibu swali lako, Gamondi ni kocha mzuri, ikiwezekana apewe timu ya taifa moja kwa moja.
Sawa, turudi kwenye matukio mengine ambayo yalibeba hisia nyingi hasa pale kiwanjani kati ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Kuna baadhi ya magoli ambayo tulikosa dakika za mwanzo kabisa. Tunamuona Msuva akikosa goli ambalo alipewa cross kutokea kwa Selemani Mwalimu. Kwanza ile moment kwa Msuva na jinsi ambavyo tulifanya mashambulio katika dakika za mwanzo, nini ambacho mchungaji wewe kilikujia? Wengine walikuwa wanawaza labda Tanzania tutakuwa tuko nyuma sana ya mpira, lakini tulionekana tukifanya counter attack na tukifika golini.
Ya hiyo sasa tunarudi kwa Gamondi huyo huyo, kwamba Gamondi aliwaelekeza vijana wake namna ya kucheza. Kwa hiyo mwalimu akiwa mzuri anasoma timu yako wewe, wachezaji ulionao, anasoma timu pinzani wanavocheza na wewe ukacheze vipi nao. Kwa hiyo ndio plani za Gamondi alivyoingia nazo, na ndio maana tumeweza kuona wanazuia vizuri, wanashambulia kwa maana. Kwa hiyo hiyo kukosa goli, unajua watu hawajaelewa. Mpira si unaweza ukauona hata dukani umening'inizwa, lakini hauwezi kuutizama dakika 5. Pamoja na kuwa ni mpira ule ule, anayetizama mpira uwanjani na anayetizama mpira wa unaouzwa dukani, wote wanatizama mpira. Sasa huu wa uwanjani unakuja kutofautiana vipi? Unahusisha watu 12 wenye matatizo yao, wenye kutafuta pesa kupitia huo huo mpira. Kwa hiyo ndo hayo sasa tunaolipa pesa kwenda kuiangalia. Mtu yuko peke yake yeye na mpira, anapiga, anagongesha nguzo, ukimpa arudie hawezi kupiga tena. Yuko yeye na kipa anapiga nje, yuko yeye hivi hivi yani, tunayolipia pesa kwenda kuangalia mpirani ni yale ambayo hatuyatarajii. Kwa hiyo kukosa goli, Msuva ni moja ya watu waliolipa kwenda kuangalia.
Kufunga goli zuri kabisa ni yale ambayo watu wamelipa kwenda kuangalia. Angalia Faisali, mtu kapiga shuti akatengewa kapiga nje, lakini angalia lile goli alilofunga na Tunisia na lile alilokosa, lipi gumu? Ni lile alilofunga na Tunisia. Lakini sasa huwezi kumlaumu kwa sababu lile goli zuri alilofunga wewe hukumpongeza. Kwa hiyo na yeye nia yake iko pale kwa ajili ya kufunga. Ikitokea kakosa, tusiwalaumu sana hawa vijana. Kwanza lazima tuelewe kwanza wametoka kwenye academy za kawaida sana, wengine hata kwenye academy hawajatoka. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo wameyakosa huku awali, kuna mafunzo ambayo wameyakosa toka wakiwa wadogo. Kwa hiyo sasa hivi mimi sipigii promo, lakini ukweli kama unataka mtoto wako acheze mpira au mtu mwenye uwezo anataka mtu wake anayempenda acheze mpira, ampeleke kwenye academy hizi zilizoanzishwa sasa hivi. Sijui kama Azam ana kuanzia miaka mingapi. Hii academy ya Yanga ya miaka 6 hii, miaka 6 kuanzia miaka 6 8 mpaka kuendelea. Hii sasa ndio itakuja kutoa wachezaji wa maana miaka ya mbele, kwa sababu wanaanza kufundishwa matatizo yao toka bado mpira hajaanza kuucheza. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu walio wengi wamekosa yale mafunzo ya from the beginning kabisa. Beckham ameanza kufundishwa kupiga faulo akiwa hata mpira wenyewe anatumia namba 3 kadogo kabisa, lakini anafundishwa jinsi ya kupiga faulo. Unaona alivyokuwa, amekuwa akawa na uwezo mkubwa wa kupiga ule namba 5, anaupiga vizuri na anavusha vile vile kama alivyokuwa anafundishwa akiwa mdogo. Kwa hiyo wachezaji wetu wakitokea wamefanya kosa, tusiwalaumu sana, tuendelee tu kuwapa moyo, kwa sababu kuna mafunzo ambayo wamekosa toka mwanzo. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wananchi wenzangu, wa Tanzania wenzangu, tuwape hongera sana wachezaji wetu, wamepigana sana kwa sababu hata wao wamefika nusu fainali ya kombe la dunia. Sisi hatujafika hata kombe la dunia lenyewe. Huoni kuna utofauti hapo? Kwa hiyo hakuna sababu ya kumlaumu Msuva alikosa goli yuko peke yake, hakuna haja ya kumlaumu Faisali, hakuna haja ya kumlaumu nani huyu bwana mdogo Masalanga amefungwaje goli lile. Kuna wachezaji wakubwa kabisa wanacheza Ulaya na wanafungwa magoli. Kwani goli likishaingia goli ni goli tu. Halina umefungwaje, umefanyaje, umefungwa tu. Huo umefungwa kizembe, umefungwa, huo umefungwa kiustadi, umefungwa. Kwa hiyo tuendelee kuwapa nguvu vijana wetu ili waweze kupambana, kuzoea hali ya ushindani. Mbeleni tutakuwa wazuri tu.
Tuseme mchungaji, soka la Morocco limeshuka, la Tanzania limepanda kwa kile ambacho kimeonekana uwanjani.
Halijashuka soka la Morocco, halijashuka kwa sababu wachezaji wale wale bado wanacheza katika timu zao. Sasa kama soka la Morocco limeshuka, wachezaji wale si bado, huyu anacheza Dortmund, huyu anacheza PSG, huyu anacheza Newcastle, na kwenye timu zao ni panga pangwasu. Utasemaje soka la nchi limeshuka wakati wachezaji bado wako juu vile vile? Sema tu na sisi tumepanda, na sisi tunacheza vizuri kama wao, na sisi sasa hivi hatuwaogopi wao, tunapambana kwa sababu mpira unachezwa na watu 11 tu, na watu 11 wote wanatumia miguu. Kwa hiyo sisi zamani tulikuwa tunafungwa na ile hofu ya Waarabu, kumbe nao Waarabu sasa hivi ni wa kawaida tu. Mfano kama huyo bwana mdogo Alphonse, si anacheza Ulaya, anacheza na watu weupe. Kwa hiyo naye weupe ameshawazoea, weupe wa Mwarabu na weupe wa mzungu, mtatofautiana kwenye lugha tu, lakini wote ni weupe. Kwa hiyo mimi nafikiria sasa hivi Tanzania nayo sio ya kitoto. Tanzania nayo inajipambanua na tunapata makocha wazuri ambao wanajua mbinu za huko huko wao waliko. Yeah.
Nini ambacho tumejifunza huenda turekebishe katika mashindano yajayo?
Ni vijana tu kujituma. Mimi sidhani kama kuna cha kurekebisha kikubwa, kwa sababu hata jana kiuhalisia kama sheria zingetendeka kikweli, wale tungeenda nao mpaka dakika 120. Sasa kama timu inaweza kwenda dakika 120 sana, nilikuambia tu waongeze bidii. Waongeze bidii tu, wajitambue kwamba na wao sasa wameanza kucheza mpira wa ushindani, wasimhofie mtu, wapambane kadri ya uwezo wao Mungu aliowajalia. Hakuna cha kuongeza. Tukiwashauri sana, tukawaambia mambo mengi sana, tutawachanganya. Bora tu tuwache na hayo hayo ya kwao wanaoendelea, si tuwaambie kitu kimoja tu, jamani, ongezeni bidii, sasa hivi na nyinyi mnajua kama wao. Basi.
Shukrani mchungaji.
Asante sana.